Starehe. Au nikuulize swali, wewe ujisaidii chooni?
Mimi najisaidia ila sio hadharani kama wewe.
Ushapata jibu, umbea punguza. Mimi mwenyewe nimeamua nijisaidie mbele ya watu, si starehe.
Tatizo munaingilia starehe za watu.
Starehe gani hiyo?
Sasa kama mtu analewa, si anajinyiwea pombe yake mwenyewe.
Huyu Salange ana mke na ana watoto, anaitwa baba hapa. Alafu sio kujisaidia hadharani, kila mtu anamuona.
Yaani hawa hapa hawa lao hili moja. Yaani huyu na huyu, huyu saingie kama kanya, huyu amejikojolea.
Bwana we, yani huwezi kuamini. Unajua jamaa anachosha sana mambo yake. Haya bwana, mimi sina la ziada, ila mimi naondoka maana nataka niwahi kupumzika. Kesho naingia porini hivi kutafuta tafuta miti ili nijenge banda la kuku.
Wewe jamaa, angalia binti mnyororo huko mapolini unapopenda kwenda huko. Shauri lako.
Mimi naenda.
Fresh wana.
Poa.
Sawa. Lakini mwanangu kweli yule jamaa kaongea pointi, uache ulevi.
Unanipandia pandia. Kuna kucheza disco mtoto.
Mchukue maji yanywa na kuivu.
Oh. Ndio starehe gani?
Vipi huyu au ndo? Eh?
Mabluki. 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 Oe, mbona nyewe mnakaa tu wakati mnamwona mtu ananiliwa na matatizo hapa, nyewe bado mnamwangalia amemkichekesho.
Mke wangu vipi? Mbona umechoka sana?
Umechoka tu mume wangu. Hivi mume wangu, hivi unachukuliaje hali ya hapa kijijini kwetu?
Mke wangu, kweli matatizo yanatokea. Mke wangu, matatizo yanatokea makubwa, ila matatizo nayaona mke wangu.
Hebu angalia, nguvu kazi inapotea, maji ukame unatutawala, ukiangalia miti inakauka, angalia watu wote wanakuangalia wewe mwenyekiti, hakuna lolote ambalo unalitekeleza, unanyamaza tu kimya. Mimi nikuelewe vipi mume wangu?
Mke wangu, mimi nakuahidi haya yote yanayotokea kijijini nayaona na nayatendea kazi mke wangu. Na hata hivyo hapa kijijini nimemleta dokta, anakuja kutatua ya matatizo yaliyopo hapa kijijini mke wangu. Najaribu kuyatendea kazi mke wangu. Hata hivyo hivi ninavyoongea tayari kuna dokta tayari nishamleta, anayatendea kazi mke wangu. Kwa nakuahidi, ondoa wasiwasi mke wangu.
Wasiwasi lazima niwe nao, kwa sababu nikipita mitaani huko wanawake wenzangu wananinyoshea vidole, kwa sababu mke wa mwenyekiti yule, mke wa mwenyekiti yule anapita. Nasemwa vibaya mume wangu, naona aibu kwa sababu ya uongozi wako wewe. Kwa nini nguvu kazi ipotee tu pasipo na sababu?
Basi mke wangu, basi. Mke wangu, kuhusu hilo nakuahidi usijali. Haya yote nimekuambia mke wangu, unayatendea kazi, na pia dokta shafika hivi ninavyoongea, shafika hapa kijijini, anatatua ya matatizo yataisha mke wangu. Kwa hiyo nakuhofia na kuambia usiogope mke wangu.
Ukiwaangalia wale unajisikiaje?
Mke wangu na wewe bwana. Yaani kuna vitu vingine unaniuliza. Si unaona wale kabisa ni mapenzi.
Mapenzi. Hivi mimi na wewe ni mara ya mwisho ni lini kufanya vile? Kunidekeza vile hivyo wanavyocheza cheza. Mara ya mwisho ni lini?
Mke wangu. Si hapa tumekaa. Kuna utofauti na wale?
Sikiza nikwambie mume wangu, kiukweli umebadilika, umebadilika kabisa. Sio kama tulivyokuwa mwanzo. Sasa hivi uko busy sana mpaka mimi unanisahau. Mimi si mke wako. Kuna muda wa kazi na kuna muda wa kupumzika na familia yako, lakini wewe muda wote kazi, asubuhi kazi, usiku kazi. Kweli? Na wenzangu wanapata tabu hivi, waume zao kutwa kucha wanafanya kazi. Hata kama kuna mambo yanaendelea huko kijijini, lakini hupaswi kuwa busy hivyo mpaka na familia yako. Mimi ndo mshauri wako. Umepata matatizo, mimi ndo wakushauri, au kuna mtu mwingine anayekushauri tofauti na mimi mke wako?
Hapana. Lakini mke wangu, we unajua fika. Tupo hapa na tunaishi hapa.
Kwa ajili ya kazi. Kama sita concentrate kwenye kazi, unadhania itakuwaje? Alafu lingine, we mwenyewe unaona hapa kijijini kila siku matatizo, vijana wanazidi kuteketea. Nami pia lazima nilitie akilini. Na hata we unaona juzi tu mwenyekiti maneno aliyokuwa akiniambia. Ila mke wangu, mimi nataka tu unielewe, hichi ni kipindi tu, kitapita. Na hata wewe fikiria, kama we ni mtoto wako utakuwaje?
Basi mume wangu, nimekuelewa.
Kweli.
Ila naomba basi. Kazi sawa. Kazi ndo kitu cha kwanza. Sawa. Lakini upate muda hata wa kukaa na mimi hata kidogo. Najua sasa hivi tuko kwenye wakati mgumu, kuna matatizo, ila naomba.
Sawa mke wangu, nimekuelewa na nitafanya hivyo.